Tumkimbilie, wokovu ni hakika. Mungu mtukufu, Mungu mtukufu, Mungu mtukufu ni kweli anatuhitaji na tumfuate. Na tumkimbilie, wokovu ni hakika. Mungu alikuwepo tangu mwanzo, atakuwepo na milele. Twapaswa kumwandama milele milele. Twapaswa kumwandama milele milele. Kwa nini uhangaike na dhambi ndugu? Na Yesu yupo nawe. Usiogope, usiogope, Yesu mshindi atakushindia. Kwa nini uhangaike na dhambi ndugu? Na Yesu yupo nawe. Usiogope, usiogope, Yesu mshindi atakushindia. Mungu alikuwepo tangu mwanzo, atakuwepo na milele. Twapaswa kumwandama milele milele. Twapaswa kumwandama milele milele. Na Yesu yupo, usiogope mshindi, usiogope, Yesu mshindi atakushinda. Yesu yupo nawe. Usiogope, usiogope, Yesu mshindi atakushindia.
nilivyo na watakatifu. Nikiyatafakari maisha yangu, jinsi nisivyostahili, kama si wema wako Bwana Yesu, mimi mdhambi nisingeokoka. Bwana nishike naja kwako, nipokee nilivyo, kama Enoka alitembea na wewe siku zote. Nitwae vilivyo na unene nami, Bwana nitwae vilivyo na watakatifu. Nitwae vilivyo na unene nami, Bwana nitwae vilivyo na watakatifu. Nitwae vilivyo na unene nami, Bwana nitwae vilivyo na. Katika safari yetu ya kwenda mbinguni juu, watu hawaelewani, ni kipindi cha mwisho. Vita vipo kila siku, vimekuwa ni vingi, kila mahali ni dhiki. Yesu tusaidie. Machafuko yamezidi, watu watenda dhambi bila kujali. Machafuko yamezidi, watu watenda dhambi bila kujali. Niongoze Yesu Bwana katika dhiki za dunia. Niongoze Yesu, moyo wangu unakuita, niangazie nuru yako Bwana. Ni mfariji wangu siku zote, kwani Bwana Yesu wewe wanitosha, wanitosha. Nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana. Nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana. Kama ni kupatua kiroho, mambo ya dunia yote yapita haraka, hayana faida. Mambo ya dunia yote yapita haraka, hayana faida.
Niongoze Yesu Bwana katika dhiki za dunia. Niongoze Yesu, moyo wangu unakuita, niangazie nuru yako Bwana. Ni mfariji wangu siku zote, kwani Bwana Yesu wewe wanitosha, wanitosha. Nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana. Nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana. Nataka kupanda juu niuone utukufu, usiniache pekee, nishike mkono Bwana.
Sitoshinda. Ilisikika sauti kutoka mbinguni, nitume mimi niwakomboe wenye dhambi. Akatwaa mwili wa dhambi kufanana nasi, alishinda kifo na kaburi, tuwe huru. Ilisikika sauti kutoka mbinguni, nitume mimi niwakomboe wenye dhambi. Akatwaa mwili wa dhambi kufanana nasi, alishinda kifo na kaburi, tuwe huru. Ni pendo lake Yesu kuacha enzi mbinguni, ni pendo la agape Mwokozi kunifia mimi. Niliyetenda dhambi na kumwangika mtini, sasa nafungua hili fungu ni upendo. Niliyetenda dhambi na kumwangika mtini, sasa nafungua hili fungu ni upendo. Ni pendo lake Yesu kuacha enzi mbinguni,
Shaka watu wa NGBF mliona ilipofika Jumatano masomo yamepamba moto kabisa. Pastor Shemu akapinduka na Mama Kaitila na dada Grace, gari ikalala kabisa chali, maana Mungu aliingilia tu kati, wangelikuwa wamelala. Na kama ni kutoka, nafikiri hatujawasiliana na Mama Kaitila, labda atakuwa ametoka hospitali jana, hospitali ya Bugando. Alipoteza fahamu masaa kadhaa. Na nimetoka kule kambi la Masumbwe, Pastor Shemu shingo linamuuma kabisa, ila mimi sikuwemo katika hiyo gari. Kwa hiyo shetani anachukia sana mikutano hii ya makambi. Kama mjui mjue. Na somo la kesho nafikiri atalichukia sana. Kesho jioni takuwa nazungumzia kujihusisha katika wakati wa mwisho, jinsi ambavyo muda wetu umebaki mdogo kulingana na unabii unavyosema. Tunaishi tu katika kipindi cha rehema. Waliowaleta hapa, tegeni masikio mwasikilize vizuri. Kuna kitu mtaenda nacho na tutaenda nacho katika maisha yetu ya kila siku. Somo letu la jioni ya leo linasema kujihusisha katika kanuni. Kujihusisha katika kanuni. Tunarudi Danieli sura ya 3. Jana tulianza, juzi tulianza, jana tulikuwa nayo, leo tunataka tuimalize. Kesho nitazungumza kitu kingine, kujiandaa katika nyakati za mwisho. Asubuhi kesho nitazungumzia kujiandaa katika malezi ya watoto, ile dhambi ya watoto wa Eli, ambavyo Biblia inasema nyumba ya Eli uovu wake hautasafishwa kwa dhabihu wala kwa sadaka, maana alichezea vitu vitakatifu, kuhani wa Mungu. Danieli sura ya 3. Niwashukuru sana Pastor Sai, Pastor Mrisho, Pastor Jefa, kwaya zote, kwaya ya watumishi wa Mungu Nyahanga, Ndala na kule wapi? Munze. Si Munze ni mbali kabisa. Mmetuheshimu sana watumishi wa Bwana. Tunanyenyekezwa sana kwa kujinyima kwenu. Bwana watendee mambo makubwa. Mimi nilikuwa na wasiwasi na eneo hili nikifikiri sasa huku nikakisiwa kadogo, kumbe kanatembelewaga pia na watalii. Bwana asifiwe sana. Pastor Jefa na timu yako mmefanya mambo makubwa. Danieli sura ya 3 fungu la 18. Basi bali kama si hivyo, ujue ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hebu ona wale vijana. Na ndiwaambia kwamba wale vijana walikuwa watumwa. Vijana wale walikuwa watumwa. Niliwaambia watumwa wanaitwa makabila mbalimbali. Wasukuma wanawaita Abasese, Wajita, Waruri, Wakara, Wakerewe wanawaita Abagaya, wanawaita Abaja. Abaja hicho ni Kia. Lakini Waswahili wanawaita Watumwa, wazungu wanawaita slaves, Wagiriki wanawaita doulos, Waebrania wanawaita evidim, Wafaransa wanawaita exclave, lakini Wanyarwanda wanawaita omchakara, mtu asiye na bao, mtu wa hivi hivi tu. Lakini wale vijana wa Kiebrania, vijana wanne wakiungana na wasichana ambao hawakutajwa katika Biblia, lakini roho ya unabii imewataja watu wengi vijana katika nchi ya Babeli. Walikuwa watu wa kanuni, wanamwambia mfalme, sikia mfalme, sisi hatuko tayari kusujudu miungu yako uliyoisimamisha, hatuko tayari. Na mfalme alifikiri ana watumwa tu, watu wasiojitambua. Unajua ya kwamba wewe ni mtumwa unayesafiri kwenda nyumbani, na kusii ujitambue, na kusii ujihusishe. Wale vijana walionekana, ni nani ataweza kuwasimamia? Ni nani? Mtumwa. Mwalimu Nyerere akija katika kisiwa cha Ukara mwaka wa 74 mwishoni, wakati huo mimi nikiwa nimerudia shule kama mara mbili hivi. Mambo yaliyofanyika pale nitawaeleza siku nyingine wakati nimezima mic. Ile sauti inayosema mtu anaweza kuwa na sifa zote kabisa za kuwa rais wa nchi, lakini Ukara ina mambo makubwa, wewe huwezi kuijua. Mtumwa hana heshima yoyote, lakini mtumwa anayejitambua huwa anahesabiwa kuwa miongoni mwa watoto. Hamjaona watumwa wa namna hiyo? Watumwa waaminifu. Watu wanasema huyu si mtumwa tena, atakuwa miongoni mwa watoto. Hata Yesu anasema ninyi mtakapofanya na kuishi kama ninavyotaka, siwaiti tena watumwa, ninyi ni ndugu zangu. Heshima kubwa tuliyopewa. Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Sons and Daughters of God, anasema chochote ambacho Mungu anakataa, hata kama watu wote wanakipenda, na wewe kikatae. Acha kwenda na ulimwengu unavyoenda, acha kwenda na watu wanavyoenda, acha kwenda na watu wanavyoishi. Akili ulipewa ya nini kichwani? Ulipewa akili ujiongeze. Acha kuishi tu kama wanyama wa kwenye mbuga za Serengeti. Uwe mtu wa kanuni, uwe mtu wa msimamo. Sasa ametueleza hapa maneno, mke wa mtu, mke mzima anatongozwa tu na kamutu kamutu mutu, anavua nguo mke wa mtu, hey! Hazikutoshi. Una umbile tu la mama, lakini akili ni za sub standard, hazikutoshi. Mtu mzima ovyo. Una sera, una sera katika maisha, una sera. Kamuke ka Potifa akamwambia Yusufu, Yusufu eti alikuwa handsome. Kumbe madhambi yamesababisha mahandsome watoke duniani. Siku hizi tuko watu wa mwingine, unaona midomo mikubwa, ni kichwa likubwa, hata akitabasamu utafikiri ng'ombe analia.
Zaga tu holela mamutu holela. Kala kamula kalikuwa kahendi samu, kakijana kazuri kazuri kauso. Mke wa Potifa akasema, kumbe unaweza kuwa mama, unaweza kuwa ikulu. Mtoto wa chekechea anasema, lala nami Yusufu mwanangu, lala nami. Yusufu anasema, mama, mambo yote ambayo yako katika nyumba hii nimekabidhiwa, lakini bwana mkubwa amesema wewe ni mke wake, siwezi kufanya huo upuuzi huo mkubwa. Akasema lala nami. Yusufu akakataa, akaacha nguo yake katika mikono ya yule kahaba. Na siku hizi wakina mama, siku hizi usiende ovyo ovyo. Wakina mama, mtu mzima anaweza kutembea na kijana wa darasa la 7 au la 6. Ukimuuliza, mama, wewe ni mtoto wako unampeleka shule, ni mjukuu, anasema baba, unitake radhi, ili ni buzi na chuna. Yaani unashangaa hii dunia tutaenda wapi? Mtu mzima. Alafu ukatungwa wimbo enzi hizo za Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli hayati sasa hivi, unaimbwa na vijana, nakupenda bibi kikongwe, nakupenda bibi kikongwe. Magufuli akaupiga marufuku, ati huo nao ni wimbo wa kuimbwa. Yaani siku hizi watu hawana sera, wamekosa hata uelekeo. Alafu wimbo mwingine ukaimbwa, nibebeshe ukimwi, nibebeshe ukimwi, nibebeshe ukimwi mwanangu nihangaike nao. Nao ni wimbo wa kuimbiwa taifa. Namshukuru Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, hayati wa taifa hili. Alikuwa mtu wa kanuni, alielewa nini cha kufanya kama rais wa nchi. Na sasa tunampongeza, tunaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, daktari anayesimamia nchi ya Tanzania. Tunamuombea Mungu ampe maisha marefu na amani, aendelee kuongoza nchi hii. Mtu wa kanuni, Vashti akiwa malikia katika ufalme wa mfalme Ahasuero. Wale watu wakalewa, wakalewa, wakaimba nyimbo. Mfalme akasema, nataka niwaitie malikia muone binti wa watu alivyoumbika. Ati mwanamke aende kucheza mbele za watu akiwa uchi wa mnyama. Jamani, kama kakasema, kama ni umalikia wako chukua. Leo wako wapi wasichana? Wasichana wa msimamo, akina mama wa msimamo, akina baba wa msimamo, vijana wa msimamo, watakaosema hili haliwezekani, kama wale vijana wa Kiebrania. Binti anaitwa tu Akamasanja kametoka kule mgodini. Mgodini wapi? Mwadui Mine. Hata akajapata dhahabu, kalikuwa kana gajenzi kamgodini. Amepata kahela ka ujenzi, nakuja na lisuali likubwa kama libuga hivi, kama manania matende wa, suruali za bwana Matende. Haya, Nyamamu vipi? Nasema lakini Masanja unasemaje? Nyamamu anaanza kula majani. Anaanza kula majani. Pasta sasa amesema anapigwa tu ngwala hivi, Nyamamu chini. Yaani maisha haya. Heri ukose nguo watakuvulia ndugu zako kuliko kukosa msimamo. Dada fulani nikawa namuuliza, kila mwanaume anayepita anaenda naye. Nikamuuliza, dada, mbona uko hivi? Anasema, kaka, unajua mimi nawahurumia sana wanaume. Akija anasema ati nakupenda, sasa naona kumkatalia ni kama nitamdhalilisha. Nikasema nenda pumbavu nyumba, nenda, nenda zako, hata hazikutoshi. Huyu ni mtu naye anaishi duniani. Utamaliza wanaume wote.
Walikuwa watu wa kanuni, wanamwambia Mfalme Nebukadreza, hiyo haitawezekana kusujudu sanamu, haitawezekana. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4, vijana walikuwa wamefundishwa kutoabudu sanamu wala mfano wa kitu chochote. Walifundishwa kutoabudu sanamu. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 fungu la 17 linasomeka kama ifuatavyo. Tuanzie la 15. Jihadhari nafsi zenu basi, maana mkuona umbo la namna yoyote katika siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka katika moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mfano wa mwanamke, mfano wa mnyama yoyote aliyo duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Fungu la 22. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii. Huyo ni Musa anawaambia wana wa Israeli, sina ruhusa kuvuka Yordani, bali ninyi mtavuka na kuitumikia nchi ile njema. Jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote alichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wale vijana walilelewa malezi ya kujua Mungu anasema nini. Jamani, vijana wa miaka 12, 13, wakati huo walikuwa na miaka 15, walikuwa imara kama chuma cha pua. Katika kitabu hiki An Exhaustive of Ellen G. White Comment Concerning Daniel, anaeleza wale vijana walikuwa imara kwa kanuni kama chuma cha pua. Leo wako wapi watu imara? Napenda niwakumbushe watu wa Mwadui na wote mnaonisikiliza katika mitandao ya kijamii, iwe YouTube, Instagram, TikTok, ya kwamba ni wakati wa kuchukua msimamo wa kile ambacho Mungu anasema. Uwe peke yako, uwe nani, uwe wapi, hivi ndivyo Mungu anasema. Kataa, hata kama itagharimu kupoteza maisha. Mungu yuko nawe siku zote, hata kuacha wala hata kupungukia. Katika kitabu cha Mama White anaandika maneno yafuatayo, jinsi Danieli alivyokuwa imara. Danieli aliamua ya kwamba hata kama chochote kikitakiwa kuingia katika ibada na mahusiano yake na Mungu, yuko tayari kufa, hata kutupwa kwenye tundu la simba. Hivi wewe unamuelewa Mungu kiasi hicho ya kwamba chochote kitakachohitajika uko tayari kufa? Na ndiyo maana ninawaambia katika maisha haya muwe na miradi. Acha kutegemea kazi za ajira. Kesho na kesho kutwa kibarua kinaweza kuota nyasi. Unasema nifanye nini? Niende wapi? Kwani wasio na ajira waishi? Wekeza, uwe na miradi. Kibarua kiki ukiambiwa unatakiwa kutoka, unatoka. Kabla ya kuja hapa ulikuwa unaishi, na kuna watu wamekaa hapa wamepita, Bwana amekuwa pamoja nao. Leo kuna watu Wanafanya kazi mahali fulani, lakini hawana mpango na Mungu. Hao ni makafiri wengine. Unajua kuwa kafiri haijalishi umevaa tai ndefu au umevaa tai fupi au umevaa nini skafu, naweza kuwa kafiri. Makafiri wako wa aina mbili, wale wapiga njuga zile Makafiri wengine tunavaa tai mpaka hapa kama bamba la makatani, lakini hamuna mambo ya kiroho. Wote ni makafiri, watakutana kwenye ziwa liwakalo moto kwa nia njema. Lile lililokuwa linapiga njuga na lile kafiri ambalo liko kanisani, ambalo halina mambo ya kiroho, hana msimamo, anayumba yumba tu, anayumba yumba. Mungu kwanza, mengine baadaye. Sikiliza Danieli alivyokuwa ameamua. Danieli katika kitabu hiki cha Sanctified Life ukurasa wa 43 na 44 anasema maneno yafuatayo: kwa matendo yake, by his cause of action, he fearlessly declared that no earthly power has the right to come between him and his God and tell him to whom he should or should not pray. Kwa matendo yake Danieli akiwa katika nchi ya Babeli, maandiko matakatifu yanasema kwa vitendo vyake bila hofu yoyote alitangaza ya kwamba hakuna nguvu yoyote ya kidunia iliyo na haki kuwa katikati yake na Mungu wa mbinguni, na kumwambia ni nani wa kuabudiwa na ni nani wa kutokuabudiwa. Alielewa Mungu yuko pamoja naye, iwe kushoto, iwe kulia, iwe usiku. Alielewa mahusiano yake na Mungu. Hivi unajua mahusiano yako wewe na Mungu? Uko tayari kusimama kwa gharama yoyote, jambo lolote likitakiwa kutolewa kwa ajili ya Mungu? Danieli alifanya hivyo. Anasema Danieli alielewa hakuna mtu atakayeweza kuwa katikati yake na kumwambia aabudu nani na aache kuabudu nani. Hata kama akitupwa kwenye tundu la simba, yuko pamoja na Mungu. Noble man of principle. Danieli alikuwa mtu bora wa kanuni. Danieli alikuwa mtu bora wa kanuni. Pastor sana tufundisha vizuri sana. Acha watu wakuelewe, huyo ni mwenda wazimu kwa hili. Inatosha. Ni vizuri kuwa na msimamo, watu wanaelewa. Hata mimi nyumbani kwangu watoto wangu wanaelewa baba hataki nini na anataka nini. Na hata mke wangu anaelewa. Na huwa namwambia mke wangu, mimi ni mume wako hapa nyumbani, kazini mimi ni mchungaji wako. Ukileta za kuleta, usipotembea vizuri katika kanuni, unafutwa ushirika. Nitakubatiza upya tena. Unachekacheka naye. Wachungaji muangalie sana. Mrisho sai hadi mama anasema, nimesikia baba, ungeliacha misimamo hiyo yako, maana sioni kama uko vizuri. Mwambie mama, wewe ni mke wangu, kazi niachie. Na wewe umewekewa mikono ya kuwa mchungaji, unaendaka kuhubiri wewe. Acha kulelewa na mwanamke ukamalizikia katika mikono ya mwanamke, katika mapaja ya mwanamke, kama Samson wa Manoa. Samson aliyekuwa na uwezo wa kubeba tani 350. Tani 350 unaweza kuzibeba wewe? Kadelila tu danadana pa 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 pa. Sam unipendi. Anasema Delila. Na unajua wanawake huwa wanaelewa, kama ukimwambia maneno ya ndani kabisa anaelewa huyu amesema yote. Ukiwa unasema ya mdomoni tu, naelewa huyu hamna kitu. Na wanasema wanawake wana milango Wengine 16 wanasema, wengine 8, wengine 9 wanawake. Hata akiangalia tu, unajua wanawake wana ubongo kilo ngapi? Kilo 3.5 ubongo. Wanaume tuna ubongo kilo 2.5. Wanatuzidi kilo nzima ya ubongo. Hata nikiwaka nyumbani kwangu mimi nashangaa, mke wangu akishika hivi mkono, akashika na kichwani, anasema Baba Zebia unaumwa. Nasema siumwi. Na moyoni tu nasema lakini huyu mama akasema joto lako ni la kuumwa, sio la kawaida hivi. Na mimi nitajikaza, nasema hapana. Kumbe moyoni naelewa ninafanya nini, naumwa. Uwe na msimamo. Mambo ya kazi ni kazi, mambo ya nyumbani ni nyumbani. Danieli alielewa ya kwamba lazima asimame na hakuna chochote. Alikuwa mtu bora wa kanuni. He stands before the world today, a praiseworthy example of Christian body and fidelity. Anasimama Danieli leo kama katika ulimwengu wa leo kama mmoja anayefaa kutukuzwa katika maisha ya Kikristo, mtu aliye imara na mtu mwadilifu. Alikuwa mtu wa kanuni. Alielewa ya kwamba uadilifu wake unaweza kugharimu maisha yake yote kufa. He turns to God with all his heart. Alimgeukia Mungu kwa moyo wake wote, although he knows that the death is the penalty for his devotion. Ingawaje alijua ya kwamba maisha yake ya uadilifu yatasababisha kufa, alikuwa tayari. Hata alipokamatwa akapelekwa kwenye tundu la simba. Hiki kitabu kinanieleza Dario alijishughulisha sana kumwokoa. Mwisho ilipofika saa 12 za jioni, saa 1, saa 1:30, Danieli hakuna mtu wa kumtetea na kulalamika wala kufanya chochote wala kumwambia mfalme, mimi si unajua ni rafiki yako. La, alinyamaza kimya. Danieli akakamatwa akatupwa kwenye tundu la simba. Humo akasalimiana tu na simba, na simba walikuwa wamenyimwa chakula siku 7. Waandishi fulani wanasema kwamba eti simba waliambiwa huyu atakayekuja hafai kuliwa, mumuone tu msalimie, maana mbingu yote iko pamoja naye. Na simba wamenyimwa chakula siku 7. Na inasemekana simba wale walikuwa simba 100 katika lile tundu la arena spectacle. Na simba wana njaa, wanaona ndume inaingia mule ndani. Na unajua Danieli, yeye waliokuja kumhudumia ni malaika kutoka mbinguni, ni malaika. Lakini kwenye tundu la simba aliyekuja kushughulika na Shadraka, Meshaki na Abednego ni Yesu mwenyewe. Ndugu zangu, niwaambie, Isaya 43 anasema yale maji upitapo katika maji hatafanya nini? Hata kugharikisha. Upitapo katika mwali wa moto hautafanya nini? Hautakuunguza. Na ndiwasomea jana katika Zaburi 77 fungu la 16 na la 17, yale maji yalimuona Bwana, yalimuona Bwana. Neno linarudiwa mara mbili, yaliogopa. Na niwasomea katika kile kitabu cha Prophets and Kings, Manabii na Wafalme, ukurasa wa 599, ya kwamba moto ulipo wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa kwenye tanuru ya moto, moto ukapiga saruti ukasema, because the source of heat and cold is here, we must lose the flames. Zile ndimi za moto zikasema, we must lose the power to consume. Moto ukapiga saruti Ukasalimia. Moto unamtambua Yesu, maji yanamtambua Yesu, mapepo yanamtambua Yesu, upepo unamtambua Yesu. Binadamu hatumtambui Yesu, kwamba yuko pamoja nasi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Hebu lete ule wimbo wa watoto. Watoto wameimba wimbo wa pekee. Ule wimbo unanigusa sana. Hata nikifa atakuwa pamoja nami, atanifufua, yuko nami siku zote. Hebu tumwamini Mungu, tumtegemee yeye, kama tunavyosoma Zaburi 115 ya kwamba enyi Israeli, mcheni Mungu, mumtegemee Mungu. Na jana niliwaeleza Zaburi 33 fungu la 8, anasema dunia yote imuogope Bwana, na wote wamchao, na wote walioko duniani na wamche, maana yuko pamoja nasi. Sikiliza huo wimbo kidogo. Ni wimbo wa watoto, lakini una ujumbe kwetu.
Kila wakati Yesu yu nami, kila hatua yupo na mimi, iwe furaha, iwe huzuni, Yesu yupo nami siku zote. Hata wazazi wakiniacha, hata marafiki wanikimbie, niwe mpweke, niwe mkiwa, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yupo na mimi milele zote, iwe mchana, iwe usiku, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yupo na mimi milele zote, iwe mchana, iwe usiku, Yesu yupo nami siku zote. Ninapoumwa yupo na mimi, ninapocheza yupo na mimi, niwe nyumbani, niwe shuleni, Yesu yupo nami siku zote. Ninapolala yupo na mimi, nisafiripo yupo na mimi, niwe mjini, niwe shambani, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yupo na mimi milele zote, iwe mchana, iwe usiku, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yupo na mimi milele zote, iwe mchana, iwe usiku, Yesu yupo nami siku zote.
Asante studio, asante studio. Danieli alikuwa mtu wa msimamo. Katika kile kitabu cha ST, lile gazeti la Novemba 4 mwaka 1889, Danieli aliazimu kwamba lazima awe mkweli kwa Mungu. Danieli, Mama White anaandika Novemba 4, 1889, aliazimu ya kwamba lazima awe mkweli kwa Mungu kwa gharama yoyote, japokuwa amefanyiwa castration, ameharibiwa sehemu za siri.
Japokuwa amebadilishwa jina, japokuwa amefundishwa elimu ya Kikaldayo, japokuwa amepindishwa mambo mengi, japokuwa yuko kwenye mateso makali, napenda niwaambie Israeli wa kiroho, wakati umefika wa kutembea na Mungu, wakati umefika wa kuwa mkweli kwa Mungu, wakati umefika wa kumsimamia Mungu kwa gharama yoyote. Maisha haya ni kulala tu. Kama utakufa kifo cha uzee, unaweza kupinduka na mamotokaa. Kama huwezi kupinduka na mamotokaa, utakufa kifo cha uzee. Danieli mwenye msimamo mkali amelala, historia inabaki inasomwa. Kuna watu wengine watakufa kama kifo cha mende, kifo cha kunguni, kifo cha kiroboto. Hakuandika chochote ulimwenguni. Jihusishe, Yesu anakuja. Jihusishe, Yesu anakuja. Danieli alikuwa mtu wa kanuni. Danieli alisema ni lazima ulimwengu ujue kwamba hakuna mfalme wala mwana wa mfalme wala nguvu yoyote iliyo na haki ya kuja katikati ya roho yangu na Mungu wa mbinguni na kuniambia nini cha kufanya. Haitawezekana. Walikuwa watu wa kanuni wale watu. Na kila siku ya Sabato Danieli akwenda kazini. Hebu piga picha, ni mtumwa lakini ni waziri mkuu. Alikuwa na vyeo vitano katika nchi ya Babeli. Alikuwa ni mtumwa ndio, lakini alikuwa waziri mkuu akiwa na miaka 18 tu. Lakini alikuwa ni nabii wa Bwana, lakini alikuwa ni waziri wa fedha na uchumi na ushirikiano wa kimataifa. Jumamosi hakwenda kwenye ofisi. Hata Danieli sura ya 6 Biblia inasema wakasema hatutapata jambo lolote la kumshtaki Danieli, maana ni mwaminifu, tusipopata habari juu ya Mungu wake. Yuko wapi Mungu wetu katika maisha haya? Watu wa kanuni ambao hata iwe mgodini, hata iwe wapi, wangelisema huyu ni mwaminifu, ni Mwadventista Msabato, lakini Jumamosi hatakuja. Nile polisi. Hata magereza si unaweza kula? Kwani kulia magereza kuna shida gani? Kukosa msimamo. Tunayumba yumba tu, tunazidiwa na litende. Litende unalifahamu? Yale magugu maji. Tunaishi maisha ya magugu maji. Hatuna sera. Danieli alisema Mungu hataachwa kwa gharama yoyote. Na Mungu alisema kwa vile umeniheshimu nitakuheshimu. Hata alipotupwa tunduni mwa simba, malaika walikuwa pamoja naye, hakudhulika kwa jambo lolote. Asubuhi na mapema Mfalme Dario analia, vinanda vikuletwa mbele zake. Ulishaliliwa wewe na serikali, ulishaliliwa. Unakaa unabebe, unahangaikia hangaikia tu, unatetemeka tetemeka. Yule mwanaume hakujibu jambo lolote. Asubuhi saa 9:30 mfalme anaenda kwenye tundu la simba, analia, Danieli, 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 Danieli. Anafika kwenye tundu la simba, anauliza Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, uko salama? Simba wamekutunza, wamekuacha ukuhangaika, ukudhurika? Danieli anasema ndiyo, niko salama. Malaika, Mungu alituma malaika wake, ameyafunga makano ya simba, wala hawakunidhuru. Anasema toka nje. Ni Danieli. Anasema uishi milele mfalme, mimi sikuwa na hatia mbele zako, wala sikuwa na hatia mbele za Mungu. Anasema toka nje.
Mfalme akaagiza sheria ya Wamedi na Waajemi waletwe wale wapambe na wake zao na watoto. Unajua mchuma janga ula na wakwao. Endelea tu kuvunja maagizo ya Mungu, vitoto vyako vyote vitakuwa vipagani. Na mke wako mnakula zaka na sadaka, mnakaanga chapo, mnakula. Hati watu wa Mungu wakaletwa na wake zao, wakaletwa na watoto, tupwa kwenye tundu la simba. Unafikiri walibaki? Hawakufika chini. Biblia inasema hata hawakufika chini, wakalaluliwa laluliwa laluliwa na damu zikalambwa. Wakamuuliza mfalme, wako wengine? Mfalme akasema tosha kalolo ni hao hao. Alikuwa Msukuma, hawezi kutokuwa Msukuma katika zama hizo. Alikuwa Msukuma. I say, kanuni katika maisha, kujihusisha katika kanuni. Danieli akatoka mwanaume, mfupa uliomshinda fisi, mbwa ataumeza. Kama mtu amjali Mungu, kama hata ni mume wako au kama ni mke wako, una kashetani kekundu na kanjano hapo nyumbani. Mtu amjali Mungu, wewe atakujali. Na ndio maana wanaume wasio na Mungu wanapigaga wake zao mangumi. Utakuta mama manundu alishapokuwa hivi kwenye kichwa, umekula ya mbuzi, sasa wameota mapembe, sasa wanaanza kulia. Ewe nu mwanaume mzima, hata Pastor Sam ametuambia unapiga mke wako, si unamuonea tu yeye, mwili wake ni dhaifu. Nenda kwa wanaume wenzako uone watakavyokufua. Ngumi moja unapigwa, unafika kwenye kilele cha tenti hapo, unajisaidia haja kubwa na haja ndogo, ukianguka chini umekwisha, wanapeleka mochwari. Hata wanawake na wapigia debe, hata kusema amina hamuna. Sasa mpigwe mangumi. Lakini vimwanamke vingine ni viko ni kama kiparakuku, ni kama njugu ambayo haivi. Utakuta kameshika hivi, kameshika kiuno, kanamwambia mume wake, jaribu hiki ni kikomo cha magari mabovu, jaribu uone kama mama hako. Ai, unashangaa mwanaume ameshasema soti, kichwa kimechoka, anasema kama sikulelewa nyumbani na baba yangu na mama yangu, wewe unaweza wewe, jaribu uone. Mwanamke akimsogelea akimvuta hivi, mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, anasema utaniua baba fulani. Si ulisema jaribu? Kuna vimama vinatukana wanaume kama ni cherehani inashona nguo. Baba wa watu alishakuwa mwembamba kama sindano ya masikini au kama mti wa panga uzazi. Maana tuli nyumbani ni mabango kukicha. Sasa kukicha anasema nafuu, jioni ingie. Nasema nimeenda nyumbani kwa shetani wa njano na buluu. Unajua mimi si mwana mpira, sipendi mpira. Mimi nilikuwa mwana masumbwi na wanapenda kuzipiga sana, na nyumbani kwetu kesi zilikuwa ziishi. Namshukuru Mungu kunitoa kule. Siku moja baba akaniambia nikuone tena kupiga, na nilikuwa nafanya mazoezi ya kupiga ngumi. Mtu siwezi kubishana na mtu mawili matatu chini huyo. Na nilikuwa napenda kupiga ngumi za hapa za usoni ili azimie mapema. Siku moja na nilikuwa nafuatilia ngumi sana, hata nikiwa Mwanza, nikiwa APDD. Siku moja nikawashuhudia pambano lile la Lennox Lewis na Mike Tyson. Nikasema hili pambano hata lipigane saa ngapi, na lipiganwa saa 8 za usiku. Sikulala, nilikuwa nalisubiria ile pambano. Mtu wa kanuni.
Ikaanza mara ya kwanza, Lennox Lewis ni Mfaransa mweusi, Mike Tyson mzungu. Pambano la kwanza, raundi ya kwanza, nikaona Lennox Lewis anavyopiga, nikasema huyu ndiye wanasema ana mkanda wa ngumi za dunia, huyu Lennox Lewis. Mike Tyson alimcharaza raundi ya kwanza, kumbe anamsoma, ikaisha hiyo. Raundi ya pili ikaingia, bado Mike Tyson anafuatilia, anapiga, anapiga, anapiga. Raundi ya tatu ilipoingia ndio niliona mwanaume anavyojua kupiga ngumi. Lennox Lewis akamfuatilia Mike Tyson, pa, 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 pa. Ngumi za mfululizo. Mike Tyson akaanguka, alipoinuka tena akaanguka. Raundi ikaisha hiyo. Raundi ya nne hiyo ndio ilikuwa funga kazi. Wakaingia kwenye raundi, mimi naangalizo kudumisha heshima ya jina lake. Mike Tyson alikuwa bingwa wa dunia, lakini Lennox Lewis alikuwa kiboko yao. Akamtoa kwenye ulingo, mkanda akanyang'anywa. Wewe una mkanda gani katika maisha haya? Unapigwaga ngumi zipi, za uso au za kuzubaa? Yule mtu alikuwa mtu wa kanuni. Na ngoja niwasomee akina Shadraka, Meshaki, akina Abednego. Anasema kanuni ya Mkristo haitasimama kupima uelekeo wa maisha. Kanuni ya Mkristo. Wale vijana wa Kiebrania wakiwa katika uwanja wa Dura, wamezungukwa na watu, watu wanataka kuona wanafanya nini hawa vijana. Vijana wale, kanuni ya Mkristo haitasimama ipime upepo, ipime uelekeo wa mambo, ipime watu watanielewaje, hivi maisha yangu yatakuwaje huko mbele. Kanuni ya Mkristo inasema hivi ndivyo Bwana asemavyo. Basi hata wote waseme huyu hana sera, hakuna shida. Miungoni, roho ya unabii nasema miungoni, Prophets and Kings, kile kitabu kesho tutakuwa na changizo la vitabu. Kesho kutwa nitazungumzia habari ya kutikisa mganda, na tukishirikiana na wachungaji wenzangu. Uwe na fedha, uwe na ng'ombe, uwe na mbuzi, uwe na mawele, uwe na nini na fedha, lete kumshukuru Mungu. Jinsi vitu ulivyopewa ni vya Mungu, na saa yoyote akivihitaji anavichukua. Katika kile kitabu cha Prophets and Kings ukurasa 479 anasema wale vijana wa Kiebrania miongoni mwa watoto wa Israeli, wale ambao walichukuliwa mateka utumwani Babeli mwanzoni mwa miaka ya 70, utumwa wa Babeli, walikuwepo Wakristo wazalendo, patriots, Wakristo wazalendo, watu ambao walikuwa wakweli kwa kanuni kama chuma cha pua. Waganda wanasema orutale. Walikuwa watu wa kweli kwa kanuni kama chuma cha pua. Leo kwa kweli, msemo wa Masomora, makanisa yetu tumekuwa wachungaji wadhaifu sana kusimamia mambo ya kiroho. Kila kitu tutakwenda kutoa taarifa. Pastor Jaffa, Pastor Mrisho, tutaenda kutoa taarifa. Ni vizuri kuishi unachukiwa kuliko kuchekelewa. Mtu wa Mungu. Hata wakikuchekelea hata motokaa hawatakupa. Hata wakikupa hata ndege hizo uwachekelee. Mahali pa kusema ili hakuna hakuna. Halafu watasema hawa wachunga. Hata hivyo mimi miaka yangu imebakia michache, ikiwa mingi labda 5 au 7, ikiwa mingi labda 3 tena ya kuongeza, ikiwa zaidi 5 tena ya kuongeza kwa lazima. Na nafikiri 5 ninaweza nisikubali. Niache kundi la vijana waongoze kanisa.
Na utafikiri kanisa litaanguka, haliwezi kuanguka, bado Yesu analo. Nikiwa hata na miaka ya kuongoza, mahali nitakaposimama nikisema ili hakuna, hakuna. Niliwaambia watu wa Maina, waulizeni watu wa Maina, ndio mtaa naoongoza. Niliwaambia manyimbo yenu ya mamiziki hapana. Na nasema tu mambo machache, sisemi mengi. Nimesema nimemaliza basi. Ndipo hamia mtaa fulani. Juma la kwanza, Sabato hiyo ndio najitambulisha kwenye kanisa lile. Sabato hiyo naulizwa na mzee, ni mchungaji mpya, ndio nimefika Sabato hiyo, naulizwa na mzee, unataka kuhubiri hapa, we ni nani? Nasema ni mchungaji wa mtaa. Akasema sikutambui. Nikamwambia we nimekuweka pembeni, si mzee kuanzia leo. Aya, unacheka cheka na umepewa kazi ya kusimamia. Mzee kama mtambui mchungaji, si akae pembeni. Wewe ni msaidizi wa mchungaji wa jinsi gani? Si mchungaji huyu si wa kiroho. Tafuta wa kiroho waje wa kuongoze. Wale vijana walikuwa wa kweli kama chuma cha pua, watu ambao hawakuwa wamechafuliwa na ubinafsi, watu ambao walikuwa wanamheshimu Mungu kwa gharama yoyote, hata kama ni kupoteza maisha. Hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Unajua, the law of self-serving is the law of self-destruction. Sheria ya kujitumikia mwenyewe ni sheria ya kujimaliza mwenyewe, self-centered. Na unajua mimi sikujua uchungaji ni kazi ngumu sana. Uchungaji ni kazi ngumu mno, maana hawa watu wote tutatoa taarifa. Moyo wako utautolea taarifa, mke wako utamtolea taarifa, watoto utawatolea taarifa. Ulivyosimamia, ulivyoongoza watu wakamuona Mungu, ulivyokuwa unacheka cheka tu nao. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu, amen. Ngoja nikomee hapo. Si hata hayo yanatosha. Mia ule wimbo wetu maneno yale ya zamani, ile praise team, njooni tuimbe maneno ya zamani yaliyohifadhiwa, hebu na yatuguse. Na watu wanafikiri wale waliokuwa katika mchakato ule walikuwa Shadraka, Meshaki na Abednego tu. La! Anasema kulikuwa na mabinti, kulikuwa na watu wengi waliokuwa na msimamo katika nchi ya Babeli ambao hawakutikiswa, walikuwa imara kama orutale, watu wa kanuni. Maneno, njooni tafadhali, njooni tuimbe huu wimbo. Sasa sai utakuja kutuombea, na kesho tutakuwa na, kuanzia kesho tutakuwa kila tukifunga tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya hilo box. Pastor Sai utasogea hapa. Pastor Mrisho utakuwa naita wale watu wa kubatizwa, watu wasijifariji wakakaa tu kule. Na nendeni mkaalike ndugu na jamaa, nenda mualike watu wa mgodi waje wasikilize maneno haya, ni bure, sio ya kulipia. Vyombo niwaambie hata ninyi wapigaji wa vyombo, vyombo ni accompanist. Usiimbe kwa kushindana na vyombo, tupigie kinanda chini chini tu. Vyombo vinatusindikiza. Maneno lohifadhiwa, maneno lohifadhiwa tuendapo duniani, kutoka kwa Mungu na hebu na yatuguse.
Basi niwaalike wale ambao wanatamani kwenda kubatizwa wapige hatua.
Maneno lohifadhiwa tuendapo duniani, kutoka kwa Mungu na hebu na yatuguse.
Wale ambao wanatamani kubatizwa baada ya kusikia hotuba na sauti ya neno la Mungu wanaweza kupita na kuja mbele.
Maneno ya kweli yanibadili
Wale wanaotamani kubatizwa
Hii ni fursa yako. Tembea tu baba.
Tumekuja mioyo wazi na hebu na yatuguse.
Ulitembea mchana, tembea na masaa ya jioni ya leo. Maana sauti ya Bwana inakuita.
Tumekuja mioyo wazi na hebu na yatuguse.
Tumekuja, mioyo iko wazi, acha yatuguse. Tembea mahali ulipo. Neno la Mungu limenenwa, hayo ni maneno ya kweli.
Maneno ya kweli hukubadili, hukubadili.
Wewe njoo, tembea tu, usione na mashaka. Tembea, tembea, tumia fursa hii vizuri.
Tumekuja mioyo wazi na hebu na yatuguse.
Tembea, wasaidie, wasaidie wale ambao unaona shauku ya kubatizwa. Bwana akubariki mama, Bwana akubariki.
Tumekuja mioyo wazi na hebu na yatuguse.
Tembeeni, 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 mnakuja kubatizwa. Acha maneno yatuguse. Tembea tu, usiwe na wasiwasi. Ni muda wako.
Maneno ya tumaini hutia nguvu kuvumilia.
Asante mama, ubarikiwe.
Tuishipo duniani hutuongoza nyumbani.
Tembea, hata kama ulitembea mchana, tembea tunapokwenda kuomba.
Maneno ya tumaini hutia nguvu kuvumilia.
Shauku yako umesikia maneno ya tumaini ambayo yanatia nguvu, ambayo wanatuongoza kuvumilia.
Tuishipo duniani hutuongoza nyumbani.
Tembea, tembea, ni muda wako huu. Sauti ya Mungu ikinena nawe, maneno ya kweli yamenenwa.
Maneno ya kweli yanibadili yakubadili.
Tembea rafiki, kama uko mahali hapa unanisikia kule mbali, kimbia, ni muda wako huu.
Tumekuja mioyo wazi na hebu na yatuguse.
Tembea, usiwe na wasiwasi. Acha Yesu akuguse kwa maneno yake.
Tumekuja mioyo wazi na hebu na yatuguse. Maneno ya kweli unibadili ukubadili.
Tunakusubiri wewe, wimbo unapokuwa ukiimbwa, maneno ambayo yanabadilisha maisha, acha yatubadilishe.
Tumekuja mioyo wazi na hebu na yatuguse.
Tembea tu, kama kuna mwingine amesalia, tembea, tunakusubiri wewe.
Tumekuja mioyo wazi na hebu na yatuguse. Pastor Sai,
Basi niwaalike tufumbe macho tuweze kuomba.
kumbuke na lile boksi, shida zilizoko mle Bwana azifanyie kazi.
Baba yetu muumbaji mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru tena jioni hii ya leo kwa sababu tu ya wema wako na fadhili zako nyingi za milele. Ni kweli kabisa Baba, kama ungelihesabu maovu yetu nani angesimama? Lakini Baba, kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Jioni tunakuja tena kwako hivi kama tulivyo, tunakushukuru kutupatia visa vya watoto wako waliotangulia na Danieli na wenzake walivyosimama imara katika ukweli wako. Leo hii pia tunaomba sisi kama mshiriki moja moja tupatie nguvu ya Roho Mtakatifu hii ambayo tuweze kufanya tusimame imara katika imani.
Amen.
Alikuwa tunapitia changamoto mbalimbali, lakini tukiwa upande wako kama kina Danieli na wenzake walivyochagua upande wako, tutafaa siku moja kwa ajili ya ufalme wako wa milele.
Hallelujah.
Tubariki mshiriki moja moja na bariki kundi letu kwa ujumla. Lakini pia tubariki viongozi ambao wametupatia dhamana hii kubwa, wazee wa makanisa na mashemasi na wachungaji, tusomee kanisa lako hili. Ni kweli kanisa linaelekea kipindi cha siku za mwisho, lazima inahitaji watu watakaosimamia imara, kulionya, kulikemea na kulielekeza katika njia sahihi, ili unaporudi Baba tuseme sisi tuliotumika na wale ambao tumewahudumia, tuseme huyu ndiye Mungu tuliyekuwa tukafanya kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Mbele yetu liko sanduku ambalo watoto wako wamekuletea hoja zao. Tunaomba kila mmoja alete hoja zake humo, ukamjibu kadri ya mapenzi yako. Pia muwezeshe kushinda dhambi fulani ambazo imekuwa kwake ni king'ang'anizi.
Amen.
Ziko dhambi kipenzi ambazo hata uzungama huwa ni ngumu, lakini kama zimeletwa kwako Baba ukazipokee, mtoto wako akabaki huru.
Amen.
Mtumishi wako Pastor Malima, mpitie maneno, mpitie tena ujumbe mwingine kwa ajili ya kesho. Haya maneno ambayo ametupatia mchana huu Baba, ya jioni hii, tupatie nguvu ya Roho Mtakatifu tukaweze kuwa washindi wa dhambi.
Amen.
Kando yako wako watoto wako wa kiume na kike ambao wamekuchagua kuwa mwokozi wao kwa ajili ya ubatizo.
Amen.
Tunaombea Kristo uweze kuwabariki. Ujasiri huu ambao umefanya kuchagua mchana peupe hivi kuwa Bwana kwa maisha yao, tunaomba uweze kuwapokea, uwalinde na kuwatunza, wabatize kwa Roho Mtakatifu na kuwafanya kuweza kuwa washindi wa dhambi.
Amen. Hallelujah.
Bariki sote katika masaa ya jioni. Tunafunga vipindi hivi vya jioni hii ya leo. Baba yetu Mtakatifu wa mbinguni, uwake pamoja nasi. Maneno ambayo tumepokea, Roho Mtakatifu akazidi kuyanong'oneza katika mioyo yetu, na hatimaye tutakaswe tukaondoke kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Wako watoto wako waliotoka kule Mhunze na kule Ndala, watarudi tena jioni hii kwa usafiri waliokuja nao. Tutafurahi Baba kusikia watoto wako waliokuwa hapa wamefika nyumbani kwao wakiwa salama.
Amen.
Neema kuwafunika na kuwatunza, japo kama kuja tu kwa siku ya moja tu hii ya leo, maneno haya ambayo wameyasikia na wao yalete baraka katika maisha yao. Lakini wasaidie waimbaji wetu, kwaya zote ambazo zimetuhudumia kwa siku ya leo, maneno haya wanayoyaimba wayaishi, ili unaporudi kama timu sote Baba tuseme huyu ndiye Mungu tuliyemngoja, tukafurahi kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Kristo Mwokozi wa maisha yetu, amina.
Amen.
Bwana awabariki nyote. Bwana awabariki.